Mpaka muda huu ni kwamba Yanga wamefanikiwa kupata ile nafasi ya kumsajili Kibu Denis ambaye ameweza kukataa kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni swala ambalo liko dedication na verified kabisa kwa 100%. Na mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye mawindo ya klabu Yanga ni Clatous Chota Chama JR, naye pia kuna changamoto kwa sababu mpaka muda huu hajasaini mkataba mwingine mpya. Wote wachezaji hao wameweza kugoma kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, tukianza na Kibu Denis ambaye klabu ya Yanga imeonekana kumtia ujeuri mwingi, lakini kumbe alikuwa kwenye klabu ya Simba na mapenzi yake yalikuwa kwenye klabu ya kikosi cha wananchi wana Jangwani. Kwa hiyo mpaka muda huu ni kwamba Kibu Denis haina shida wala haina shaka, Kibu mkandaji basi atakuja kulipa kisasi tena kwenye klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Lakini pia ishu nyingine ni kuhusiana na Clatous Chota Chama JR ambaye ameweza kuwekewa pesa mezani lakini bado hajasaini mkataba mwingine. Sasa ukiwa kama mshabiki lakini pia mpenzi mfuatiliaji wa soka na uchambuzi kwa ujumla, ni kwamba je, unahisi ni sahihi kwa klabu ya Yanga kufanya maamuzi ya kumsaini Kibu Denis kama moja ya winga hatari na winga teleza, ama unahisi sio sahihi? Tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni. Lakini kuhusiana pia na ishu ya Chama kuondoka kwenye klabu ya Simba, pengine inaweza ikawasaidia kuwapa mwanya mkubwa wa kuweza kujitambua kufanya usajili, ama inaweza ikawasaidia kwa kuto kumwacha Clatous Chota Chama JR. Basi ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana na yana tija kubwa sana katika soka letu la Kitanzania, haswa kwa ligi yetu kubwa ya NBC League ambayo kwa sasa hivi katika zile top rank basi inashika ligi yetu ikiwa nafasi ya 5. Hii ni furaha kubwa, lakini hii ni big step na another step kwa klabu zetu za Kitanzania.